Yes, mambo vipi mtazamaji wa Jicho la Uswazi, karibu kwenye wakati mwingine wa kuweza kukufahamisha kile ambacho tupo nacho leo ndani ya Jicho la Uswazi. E bwana, miezi kama minne hivi mitano iliyopita tulifunga safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka Dumila, Morogoro, ambapo tulimfuata mama yetu ambaye unamwona hapa anaitwa Mama Jackson, akiwa na mtoto wake ambaye ni Jackson, mtoto ambaye alikuwa na umri wa miezi kama 9 hivi, lakini alikuwa na maradhi ambayo yanamsumbua na uwezo wa familia ukawa sio mzuri sana, hali iliyosababisha maradhi ya mtoto huyo yaendelee kusumbua kutokana na kukosa matibabu. Tukafanya jitihada nyingi kama ambavyo mliona, pia kama hukuweza kuona, dada yetu wa kuitwa Katibu wa Wambea aliweza kuamua kulishika tatizo la mama yetu kwa mtoto wake na akaweza kumpambania na mtoto Jackson kuweza kufanyiwa operation pale katika hospitali ya taifa Muhimbili. Sasa leo tupo hapa kwa ajili ya kukupa mrejesho wa safari yote hiyo ya matibabu na hali ya mtoto Jackson kwa sasa hivi. Karibu sana ukaweze kufahamu. Mama, kwema?
Kwema za kwenu.
Salama, unaendeleaje?
Andaa vizuri, sijui nyi.
Salama. Jackson naye
Yake hajambo, andaa vizuri.
anaendelea vizuri. Jackson alifanyiwa operation pale Muhimbili. Labda operation ambayo alifanyiwa mpaka sasa hivi hali yake ipoje?
Sasa hivi hali yake inaendelea vizuri. Tangu alipofanyia operation mpaka sasa hivi anaendelea vizuri, hata kulia alikokuwa analia sasa hivi halii, ila walimfanya hivi pale kidonda aliondoa kibofu cha mkojo, asema kipo nje, wakahamisha matakoni. Kwa hiyo mavi mkojo yote watokea wapi? Matakoni. Lakini sasa kule kulia sasa hivi halii, anaendelea vizuri. Hata operation ya kwanza iliyofanyika na sasa hivi anaendelea vizuri, sio kama mara ya kwanza.
Na mimi nimemkuta hapa, naona ana furaha kidogo, amechangamka. Labda hospitali sasa wamewaruhusu kwamba mnaweza tu mkaendelea na maisha au wamewapangia tena muda wa kurudi hospitali?
Walinipangia nijage kliniki, nikaja mwezi wa 9, kafanywa kliniki yake, wameona kidonda kinaendelea vizuri. Ila alikuwa na niliambiwa yani kwa siku moja moja nishinde, nyingine naosha. Hata nilipokuwa naosha madaktari wenyewe walikuwa wanasema anaendelea vizuri, kidonda kipo vizuri, lakini matatizo yoyote. Haya, nikaja kliniki yake huku na akamwangalia mwezi wa 9, akasema kidonda kinaendelea vizuri, akanipangia tena mwezi wa 10. Nikaja tena mwezi wa 10, kuja mwezi wa 10 tena bahati nzuri nikakuta madaktari wale wenyewe ambao walimfanyia operation. Akaangalia sema kidonda kinaendelea vizuri, na sasa hivi tunakuwekea muda kliniki usije tena baada ya mwezi wa 11, wa 12 wa kwanza tarehe 26 au 25, 26 ndio nilazwe hodini pale nimaliziwe operation nyingineyo. Wamemuona mwanaume sasa ndo atakuja kurekebisha vizuri.
Marekebisho wamekuambia ni lini labda, au yanahitaji nini na nini ili aweze kufanyiwa hayo marekebisho?
Wameambiwa kuna operation kubwa atafanyiwa, kama kidonda chake kipo kinyosho kidogo, alafu sijui atafanya na njia ya mkojo, si itakuwa sehemu yake ilikokuwa narudi. Ndio mwezi wa kwanza niliopangiwa.
Mwezi wa kwanza.
Tarehe 26 nionekane pale hodini, kwa ni kulazwa kwa kutayarishwa matayarisho ya Jackson itakuwa Jumanne mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza ndo mnatakiwa muende pale Muhimbili. Labda kitu ambavyo wamewaambia muende navyo kwa mara ya kwanza mtakapoenda pale ni vitu gani?
Zaidi mtoto saa nyingine kwa ajili na mkojo vinatokea kule yani msaada mkubwa nataka wananchi wote wa Tanzania nzima wanisaidie pembasi, alafu nani maji kama hivi, nguo, lakini nguo sasa hivi ila kwa kuongeza pembasi, alafu na pale nilikuwa nakaa mliko nikutaga
Morogoro.
Wameniambia mwisho mwezi wa 10 uondoke, watoto wake wataka wajenge. Na zaidi nasema nyingine sehemu ya kufanya nini, ya kukaa makazi pale nimefanya nini, nimefukuzwa. Watoto wake wataka kufanya nini, wajenge. Kwa hiyo Watanzania nzima na Tanzania nzima mpaka serikali yote inisaidie, na hata mtu akawa na matofali kunichangia matofali nini kila kitu na chakula pamoja na maji. Hata nikipata chumba kimoja na sebule kinatosha.
Nadhani mtazamaji wa Jicho la Uswazi, tutakuonyesha baadhi ya video hapa ambazo wakati tumeenda Morogoro kule Dumila tuliweza kukuta sehemu ambayo alikuwa anaishi Mama Jackson na familia yake, lakini sio mazingira ambayo yanaridhisha sana, kwa sababu hata dada yetu katibu ametuambia kitu kilichomfanya amstopishe kurudi Morogoro ni hali ya maisha ya kule kuwa ngumu sana. Dada yetu katibu wa Mbeya ameamua kumchukua mama huyu na kuishi naye sasa hivi nyumbani kwake kwa kipindi kifupi, lakini hitaji lake kubwa kama ambavyo amesema pia yeye ni kwamba ni sehemu ya kuishi. Sehemu ambayo alikuwa anaishi sio nzuri sana, kwa akipata japo sehemu ya ardhi akajenga chumba kimoja hata na sebule, Watanzania watakuwa wamemsaidia sana, si ndio mama? Basi kwa uungwana wa Tanzania na imani pia mama yetu Jackson kwa furaha ambayo sasa hivi anayo ya hali ya kiafya ya mtoto wake kuendelea vizuri, atafarijika zaidi endapo haya mahitaji yake mengine pia yanaweza kufanikiwa. Mimi na wewe kwa kile kidogo ambacho Mungu ametujalia na Mungu ametujalia pia moyo wa kuwasaidia wengine, tunaweza tukamsaidia mama yetu Mama Jackson kwa namba za simu ambazo pia unaziona hapo chini. Unaweza ukawasiliana pia na mtu ambaye anaishi naye kwa sasa, na pia ukataka pengine kufahamu mengi zaidi ambayo yanamhusu Jackson au mama yake, utayafahamu kutoka kwao.